Kupitia Wizara ya Ushirika, mradi wa Nyota unalenga vijana 70 katika kila wadi kote nchini, ambapo watafaidika si tu kwa kupokea fedha bali pia mafunzo na ushauri wa kibiashara ili kufanikisha miradi yao. Fedha zitagawanywa mara mbili kila awamu ikiwa shilingi 25,000. Wakati wa kikao na kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu biashara na ushirika, maafisa walieleza malengo ya mradi huu wakidai kuwa mpango huu unalenga vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 29, wakiwemo walioacha shule na pia wale wenye ulemavu wenye umri wa miaka 18 hadi 35.
Put on media covering parliament event, the Speaker of the National Assembly has
Hata hivyo, vijana kutoka baadhi ya wadi wanahisi kuwa kiwango cha fedha hakitoshi kuanzisha biashara za maana.
Lakini kwa upande wa 50,000 ni pesa kidogo sana bwana. Hata hiyo tu kwa mtu mmoja tu peke yake haiwezi. Lazima afanye calculation kwa hao vijana maybe 70, aone kitu gani yenye ataweza ongezea juu yake, ya at least pia nasi tupate fedha ya kujifanikisha nayo hapo hivyo. Juu 50,000 bwana, ukikaa na hao watu 70, unaona kila mmoja anaweza pata hata labda 5,000, na hiyo 5,000 hata ukisema urudi kwa mradi ya kuku, kununua chakula ya kuku peke yake, matibabu, hatuwezi tukamudu mahali pale.
Lakini sasa kwa hii maoni yangu mimi naona bana, hivi sasa sisi tumeumana, hata akisema hizo pesa zenye anataka kutusaidia sisi kama vijana, mimi naona hizo pesa hawezi tusaidia kama, lakini sisi tuko mashida mingi hapa.
Mkazi wa eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma pia ametoa hoja iwapo fedha zitasambazwa kwa haki.
You cannot run a business that you have never been to school, you don't know what should be done, you don't know how should you do, you don't know which role should you play in that business. So this is something that it's going to be a scam. His friends who have been employed by his office will also present their children. Automatically, that is a true person.
Licha ya hofu hizi, maafisa wa mradi wanadumisha matumaini, huku msimamizi wa MC Caroline Kioko alisisitiza nikinukuu, kuna biashara nyingi ambazo zinaweza kuanzisha kwa shilingi 25,000 au hata chini, alieleza, akiongeza kuwa Hustler Fund tayari imeonyesha mafanikio kwa njia hii. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.